Tena karibu popote mlipo, idhaa ni Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani na ukiwa nami hapa Mathew Ndeva. Wakati wa asubuhi tulipokee neno la matumaini na itakuwa ni baraka tele, rehema tele zimetutosha. Kitabu kile cha Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakayoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakayoonekana tele wakati wa mateso. Msaada wetu juma hili limo mikononi mwa Mungu. Juma linapoanza hivi, tunatangaza ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Tutakimbilia kwake Bwana, tutafanya Jehova kuwa makimbilio yetu. Wakati huu wote tutaliinua jina lake na kusema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati huu tunapolipokea neno la matumaini, natumai Bwana akusaidie na akupe uwezo katika nguvu zake, ufasaha wa neno lake, akulinda na kutunza katika viwango vya baraka. Mungu akasalie kwako kuwa kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati huu wa mateso. Siku zote ukukumbusha kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya na yoyote. Yote yatakayoonekana kuwa mateso kwako, Baba Mungu atayapigania maisha yako na kuyahifadhi. Na hayo mateso hayatakudhuru tena. Utashinda vita vinavyoonekana kwamba vinakuja toka nyuma, mbele na kushoto. Bwana akiwa upande wako utafaulu tena, utashindaniwa na nguvu zake zitakupigania. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada tena utakayoonekana tele wakati wa mateso. Natangaza kibali cha Jehova juu ya maisha yako juma linapoanza. Mungu akulinda, akutunze na akupiganie. Kwa viwango vya watu waliobarikiwa uwe miongoni mwao. Kwa watu wanaozipokea baraka, Jehova akufanye kuwa chombo cha sifa, utukufu na neema yake ikuzidishie kila wakati. Abaki mwaminifu tena mwenye nguvu, abaki Jehova tena tegemeo lako, atakaye kusaidia wakati hautaweza, atakaye kuinua wakati utakapokuwa chini, atakaye kupa kibali wakati ambapo hauwezi. Tunasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na sasa na msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Mateso yatakapotokea kushoto, mbele na nyuma, Mungu wa majeshi akabaki mtetezi wako. Wakati utakapomuita akuitikia, akutende mema, akuhifadhi katika viwango vikubwa vya watu waliobarikiwa. Utukufu wake ukuonekanie na ukuu wake ukulinde, na njia zako zikabarikiwe. Katika habari za neno la Jehova asubuhi njema kabisa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na sasa ni msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Juma hili Bwana yaweke mateso mbali nawe, akupe ufasaha wa neno lake, akulinde. Juma hili Bwana akulinde na kutunza, ukuu wake ukuzingire na kutenda mema. Juma hili Bwana akufanye chombo cha sifa, utukufu wake ukuzingire siku zote. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na tena na msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Nasema Bwana akusaidie juma hili. Utasafiri kwa magari, Bwana abaki kuwa kimbilio juu ya maisha yako. Utafungua biashara yako juma hili, Jehova abaki kuwa tegemeo juu ya maisha yako. Juma hili utakuwa katika kazi pale ofisini, naomba Bwana akulinde pale ofisini, akupe neema ya juma hili, hatua za miguu yako zote zikabarikiwe, na popote utakapokanyaga juma hili, kibali na neema ya Bwana ikae juu yako. Nasema kwetu sisi Mungu ni kimbilio na tena na msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Msaada wetu u mikononi mwa Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu u chini ya mkono wa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu uko chini ya ulinzi wa Jehova aliyeumba mbingu na nchi. Anayetusaidia toka hatua moja kwenda kwa nyingine ni Mungu mwenye nguvu, mtetezi wa Israeli. Ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani yetu. Ni Mungu mwenye nguvu, kimbilio la watakatifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na tena ni msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Nasema juma hili Bwana akusaidie. Unaweza kuwa ni mdhaifu, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa una kazi, hili ni juma la kupokea ajira yako. Nasema mbingu ikasikie sala zako na maombi yako yakasikike mbele zake Jehova. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na tena ni msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Hatutahangaika tena, hautalia tena, hautapitia hali nzito tena. Hivyo nakwambia jitie moyo, songa mbele, yatazamia yaliyo mema yaliyo mbele zako, ambaye Bwana ameandaa kwa ajili yako, na siku yako itabarikiwa milele. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umeahidi ya kwamba upo pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Hutatuacha tukahangaike tena, utatuhifadhi na kutupigania. Ndiyo nasema Bwana wa majeshi, nafasi hii nzuri kabisa, mlinde mtumishi wako na kumuonekania.
Umpe hifadhi ya kutosha, umpiganie na kumlinda katika hatua zake zote, na jina lako litainuliwa milele. Umebaki Mungu mtetezi na kimbilio katika huduma uliomwitia kila wakati. Tunatangaza baraka zako juu yake, wema wako na fadhili zake zikamtunze, maana wewe ni Mungu wa ajabu, tena mwenye nguvu, anayetenda na kujibu kwa wazi. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki sana. Uko ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, the heartbeat of Africa. Uko ndani ya idhaa na nasema kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Nahodha wako ni Mathew Ndeva, Jumatatu saa 10 asubuhi hadi saa 12 za asubuhi Afrika ya Mashariki. Zaidi ya yote, asante kwa wale ambao wanaendelea kutuunga mkono, kusimama nasi kifedha na kimaombi. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Pia unaweza simama na kituo hiki kifedha, maana tuna tamanio la kuvuka na hata kufika FM. Barikiweni sana na Bwana watende mema, siku yenyu iwe ya baraka na zaidi ya yote ya kuinuliwa mno tena mno.